Jamani, karibuni sana, karibuni sana. Ni siku njema sana ambapo tuko karibu sana zaidi ya watu wangeweza kufikiria. Na asubuhi hii tulikuwa tunazungumza mimi na Barbara kwamba mpira wa Tanzania unahitaji kufanyiwa reforms. Clubs zinajitahidi sana kufanya vizuri katika upande wa administration, wanafanya vizuri katika upande wa kupata wachezaji ambao ni washindani, kuleta ushindani, kucheza Tanzania, lakini vile vile kucheza katika mashindano ya Afrika. Tumeona Simba walivyohangaika kupata winning outfit. It's not easy kuweza kuassemble wachezaji wazuri, pakawepo na chemistry, wakatingisha timu za Afrika. Wamefanya hivyo na hata sisi SportPesa tulivutika nao tukawapa zawadi baada ya kufika quarter finals. Tuliwapa award ya 50 million shillings. Na this time around wamepata ubingwa wa Tanzania zikiwa kuna baadhi ya mechi hazijamalizika. Imeonyesha Simba uzuri wao uwanjani, lakini vile vile wamejitahidi sana katika upande wa administration. Kwetu sisi wafadhili wa timu hii kama ni wadhamini wakuu, tunajisikia fahari sana kufanya kazi na Simba Sports Club. Hakika tunajisikia fahari kwa sababu wameonyesha vile ambavyo sisi tungependa nao wawe mabingwa. Hali kadhalika tulizungumza vile vile kwamba Simba inahitaji Yanga, Yanga inahitaji Simba, kwa sababu wenyewe ndio giants, ndio picha ya mpira wa miguu katika nchi hii. Waungane, wafikirie jinsi gani ya kuweza kusaidia mpira huu uweze kuendeshwa vizuri zaidi. Tunaamini Tanzania sasa inakwenda kuingia katika mashindano haya makubwa Afrika. Yanga na Simba wanakwenda, na nimeona Simba wana dhamira ya kuchukua ubingwa, na sisi tunawatakia kila laheri, na inaonekana picha hivyo kwamba kama walimfunga bingwa ambaye wa sasa hivi wa Afrika Dar es Salaam, yawezekana kabisa Simba ikafanya vizuri sana safari hii. Kama iliishia quarter finals, yawezekana wakapata ubingwa. Hali kadhalika Yanga nao sasa waione Simba kama ni tishio, na wao wajitayarishe vizuri zaidi ili Tanzania iweze ikapata uwakilishi mzuri zaidi. Na mwisho napenda niseme SportPesa kwa viwango vyovyote imeridhika kabisa na ushiriki wake pamoja na Simba Sports Club. Na kwa hali hii na kwa ubingwa waliopata wa Tanzania, leo hii tutakabidhi award ama bonus ya milioni 100 kwa ajili ya kushinda klabu bingwa ya Tanzania. Asanteni sana.
Tuwashukuru SportPesa kwa kutupa bonus ya milioni 100. Hii inatupa team kwa ujumla, management, wachezaji, viongozi mbalimbali motisha. Ukiangalia msimu huu, kila bonus ambao SportPesa wameweka kwenye mkataba, Simba tumetimiza. Na vitu kama haya yanawapa wachezaji wetu na timu kwa ujumla motisha ya kwenda mbele. Bila uwekezaji wa SportPesa, udhamini mkuu wa SportPesa, Simba pia tusingefika hapa, kwa sababu mpira ni pesa tulivyosema mwanzo. Na udhamini wa SportPesa pia kupitia connection zao, guidance tunapoenda kwenye mashindano, uwekezaji nje ya uwanja upande wa digital, kwa mfano tulivyofanya mechi kule nyuma na Sevilla na vitu mbalimbali vinaweza kuwezesha Simba kukua pole pole mpaka tumefika stage leo tumeingia kwenye klabu bingwa na timu zote mbili walioingia kwenye finali Simba tuliwafunga. Na uwekezaji bila SportPesa na wadhamini mbalimbali tusingefika hapa. So kwanza tuwape shukrani ya kipekee SportPesa kwa mchango wao mkubwa kwenye tasnia ya mpira na Simba kwa ujumla. Asante SportPesa. Asanteni. Tumetimiza wajibu wetu. Tulipoanza msimu tulisema kwamba number 1 ligi kuu, tick. Number 2 Azam Sports Federation Cup, FA Cup, tick. Number 3 tulisema Klabu bingwa tuingie kwenye group stage. Tick. Tumeingia kwenye quarter final. Na najua SportPesa kama wadhamini mkuu wametupa motisha kwa sababu wanaona hata brand yao inakuwa, wanajulikana Afrika nzima kwa sababu ya Simba. Leo ukiingia kwenye ukurasa wa CAF Champions League, ukiona jezi za wachezaji wetu jana, nilikuwa naona clip ya Aishi Manula, SportPesa, anavaa SportPesa. So hii inawapa mileage kubwa SportPesa, na I hope Simba tutaendelea kuwatendea haki tunapoenda kwenye mashindano ya kimataifa na pia mashindano ya hapa nchini, ligi kuu, Federation Cup na kadhalika. So kikubwa, asante SportPesa kwa mchango wao mkubwa na kutuendelea kutupa moyo na motisha kwenda mbele. SportPesa na Simba tuko kwenye mazungumzo ya mkataba mpya. Kama wadau wote wa mpira tunajua mkataba naisha in one year, na unapoanza kwenye negotiations ni kama mkataba yote ya kazi, ya service yote, tunaanza kuongea saizi. So SportPesa wana nia kuendelea na Simba, tunatafuta njia bora ya kuboresha mkataba, na hivi karibuni Mungu akipenda tutaona vitu vipya. But kujibu swali lako, nilivyosema mpira ni uwekezaji, na SportPesa na wadhamini mbalimbali wanatusaidia kuboresha. Kuteleza kwenye kazi yote inatokea, kwenye uandishi, kwenye utawala bora, yoyote tu. Hata kama ukiwa mchezaji, kocha, kuna sehemu ambazo tunaweza kukosea, unajirekebisha. Na kama team, kila match tunakaa, tunafanya postmortem, tunajua kile ambacho tulikosa au tulikosea na tunatafuta njia bora, bora ya kuirekebisha. Na Simba tumefanya hivyo.
Abasi Mitumba, mabingwa wauzaji wa vitu used kutoka Australia, wamedondosha mzigo mpya wa vitu vyote vya ndani, full furnitures, vifaa vyote vya umeme kama TV sets, laptops, sound systems, smart TV, furnitures, vitabu, vifaa vya mazoezi, vyombo vya nyumbani, taa za mezani na pembeni ya vitanda, picha za ukutani, baiskeli, midoli ya watoto na vitu vya kuchezea vya watoto. Tunapatikana Sinza Afrika Sana kama unaelekea Bamaga, au tupigie kupitia 0657 391 480 au Instagram @AbasiMitumba. Abasi Mitumba, kila kitu kipo.